Katika eneo hili la Pakaya Beach ndani ya eneo hili la Kilwa Kisiwani, na ni tukio la uzinduzi wa boti maalum iliyo chini ya mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWA. Na pengine tusikie sasa uzinduzi wa boti hii ni mbwembwe tu au kuna tija yoyote?
Ya kwa boti hii inaenda kuunganisha utalii kati ya Kilwa, Mafia, lakini pia na pwani ya Tanzania mpaka Dar es Salaam mpaka maeneo ya Kunduchi. Kwa hiyo tunategemea kuwa sasa watalii wajiandae kuweza kufurahi kupata usafiri wa uhakika ambao utawaleta Kilwa. Wakifika Kilwa hapa, Kilwa ikiwa kama lango kuu la utalii kwa kanda hii ya kusini mashariki, moja kwa moja wataweza kutembelea pia vivutio ambavyo tunavyo katika ukanda huu, mfano kwenda pori la akiba la Selous na kadhalika. Kwa hiyo inaenda kufungua utalii katika ukanda huu wa kusini mashariki.
Kwa kusapoti jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Hassan.
Ukilitazama ni boti kubwa kabisa na lina kila kitu ndani yake hapa, na linaleta burudani unapokuwa hapa. Siti ni nzuri, na ukiangalia wanaposema ni boti la kioo, unaweza ukaona mandhari nzuri ya hapa chini, na hii ni TAWA Sea Cruiser. Na kutokana na unyeti wa tukio hili, basi Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa naye anafika hapa na kushuhudia uzinduzi wa tukio hili kwa maana ya boti hii, na kuhakikishia umma wa Tanzania kwamba sasa nchi imefunguka.
Tunatamani boti hizi tusizione tu hapa Kilwa, tuzione Dar es Salaam, tuzione pia kwenye maziwa na maeneo mengine. Watanzania waje wawekeze kwa kweli. Na Kilwa ina mandhari ya kihistoria ya miaka mingi sana, miaka karibu 1200 iliyopita. Na Kilwa ilikuwa ni mji mkubwa sana miaka ya 800. Leo tuko mwaka 2023. Kwa hiyo ni takriban zaidi ya miaka 1300 iliyopita, 250, miaka 1300 iliyopita. Na mimi nipongeze TAWA kwa mahusiano ambayo wameanzisha baina ya Kilwa, Mafia na Zanzibar, ambayo yanakwenda kuonyesha utalii kwa yule mtalii atakayekuja Zanzibar basi aweze kupita Mafia, apite na hapa Kilwa.
Ukitaka kuona vitu vya chini kwa kawaida lazima udive. Sasa hii badala ya kudive, hii unaweza ukaona ukiwa umekaa.
Boti hii ni ya kipekee ambayo ina kioo, unaweza kuona mandhari mbalimbali chini, ambayo tumeidesign sisi kama Watanzania wazalendo ya kuweza kuona chini ili kuonesha mambo mbalimbali. Lakini tumetumia teknolojia hali ya juu kuweza kudesign na kuweza kuona usalama.
Hizi tunazoziona ni soft coral ambayo kwa kukua kwake sentimita 1 inachukua miaka 2. Hizi ni soft corals, lakini zile hard corals zile ni zaidi. Kwa hiyo maeneo haya ambayo tunapita hapa unakuta kwa mfano nyingi ni species ya brain coral. Hizi corals mfumo kama wa brain.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.